Sheila alikuja mwezi wa 6 tarehe 8. Akaja sasa, si unajua nyumba za Arabu huwezi fika tu na unapewa wifi. Haa. Alinijulisha akiwa airport akaniambia, dadangu, basi mimi ndo huyo hapa airport nitaka kupanda ndege nje zangu. Nikamwambia haya, karibu. Hiyo siku ndo tuliongea naye alivyopanda ndege. Sasa laini ikawa useless. Ushaona? Ilikuwa useless. Lakini vile alifika nilijua tu amfika salama, lakini tena nikaelewa kwa nyumba ya Mwarabu hawezi fika tu alafu akapewa wifi, uongo. Lazima utakaa kaa. Mimi nilikaa tu siku 3, siku ya 4 ndo nikapewa wifi. Lakini yeye amekaa huo mwezi wa 6 wote, hasikuwasiliana naye, lakini nilikuwa namuombea tu, nampigia dua, najua tu yuko salama. Sasa kuonekana kwake alionekana mwezi wa 7 tarehe 24. Hiyo tarehe 24 nikachati na yeye. Nilipoamka morning, nikakutana na message, amenitumia message, amefurahi mwenyewe, anaambia basi mkubwa wangu mimi ninapata nyumba nzuri, napata bosi wazuri, watoto ni wawili, yani familia ni watu watano, baba, watoto ni watatu, baba, mama na watoto watatu. Lakini wamenipenda hata yani hivi nakwambia nishanunuliwa kila kitu. Nikamwambia shukuru Mungu basi. Akaniambia haya, wacha tupambane ili tutimize ndoto ya mama yetu. Nikamwambia haya sawa dadangu, fanya kazi na ufuate kilichokuleta. Akaniambia haya sawa, mimi nafanya kazi. Hiyo siku tulifurahi, tukaongea, tukacheka. Ni tarehe 24 hiyo sasa. Akanambia Saida, hapana, mimi naona miguu zangu zinanishinda. Nikamwambia na madamu wako iwakuona iwasemaje? Akasema madamu wangu ananipa panadoli tu. Nikamwambia panadoli hebu nipe wewe madamu wake nikazungumze naye. Nilivyozungumza na madamu wake akanambia kesho nampeleka hospitali. Kweli madamu wake alimpeleka kesho, alimpeleka hospitali, wakarudi, madamu akanipigia simu akaniambia huyu mdogo wako anaonekana yana ana ugonjwa fulani. Maana hospitali hakuna ugonjwa wote, wamempima hana ugonjwa wote, hakuna. Na tano, sasa hiyo tarehe 25 akanitext tena morning. Nikaamka tu nikakutana na message akaniambia naona mwili wangu unafura tu kila mahali lakini sielewi shida nini. Nikamwambia umekula kitu kibaya au? Akaniambia hata sijui. Sijaelewa mwili wangu umevimba, yani hata nikakupigia picha nikakuonyesha. Sasa ile picha ya kwanza alivyonitumia hakuwa amevimba vile. Ananiambia tu hata kutembea siwezi, sijui nini. Nikamwambia ni mambo ya kawaida, kama mtu mvimba miguu ni kawaida. Hata mimi nilivimba miguu hivyo lakini si vile kama wewe. Mbona hii yako imezidi? Akaanza kunitumania mapicha. Sasa nimeongea naye morning kuanzia masaa 8 hapa, akaanza picha kunitumia, ananiambia mwili wangu unazidi. Namwambia mwili unazidi, siwezi. Nikamwambia nitakupigia dua. Hivyo tu ndo niliongea naye, nikaongea naye, tukaongea hata usiku sikulala, nilikuwa nawasiliana naye tu. Sasa hiyo tarehe 26, hiyo 25 tumeongea, tarehe 26 usiku sikulala. Yaani nililala masaa machache kisha nikaamka katikati ya usingizi nikasema mbona leo nakosa usingizi hivi? Yaani wakati niliingia tu online nikamuona yeye pia yuko online. Kitu ikaniambia ingia kwa status zake. Nikapata ameposti hapo hizo miguu akisema niombeeni mimi ninakufa, niombeeni. Mimi nikamwangalia nikamwambia badala kupika dua wewe uko hapo kuposti kwa unakufa. Unakufaje kwanza? Nikachati na dada yangu kutokea saa 9 mpaka saa 3 asubuhi sikulala. Hiyo saa 3 asubuhi nikachati na yeye, nikimuuliza, yuwalia tu, yuwasema mwili waniwasha vibaya, naomba waniregeshe ofisini. Nikamwambia haya sawa, bosi wako akiamka nitaongea nao wakuregeshe ofisini. Na kweli madamu wake hakusita, alivyomwangalia hivyo akasema hata huyo hapana. Hiyo hiyo tarehe 26 ndo Sheila alirudi ofisini. Alivyorudi ofisini nikaendelea tu kuchati naye, nikachati naye, nikamwacha kidogo, nikasema ngoja mimi nishughulike na kazi za wenyewe, nitakutafuta tena. Hivyo ndo nilimtafuta, nilifanya kazi kuanzia saa ngapi? Yaani kazi zangu huwa najipangia mwenyewe, acha niseme hivyo. Lakini nilimaliza kazi zangu tena nikashika simu. Wajua wangu akilala wamelala. Nikashika simu nikapambana na yeye, nikimuuliza uliza maswali akinijibu. Nikachati na yeye tena kuanzia jioni saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 ndo mwisho wake wa Sheila mimi kuongea naye tena, mdogo wangu. Hakuonekana tena online hiyo tarehe 26. Sasa hakuonekana online, mwisho alionekana ilikuwa tarehe 26, ndo basi hakuonekana tena.
Tarehe 26 saa 4 hakuonekana tena Sheila. Sasa mimi nilikuwa nashangaa vipi amerudishwa nyumbani ama vipi, maana sina mtu mwingine wa kuuliza. Sina mtu mwingine wa kuuliza kabisa. Sikuwa na mtu mwingine wa kuuliza wallahi. Ndio hivyo akakaa mteja hivyo mpaka sasa tarehe 3 huu mwezi. Ndo asubuhi naamka nakutana na message naulizwa vipi tunasikia Sheila nkufa. Nikasema hebu ngoja nifanye utafiti wangu kidogo kidogo. Sasa rumors zishatokelezea, wenye wanapost Facebook, WhatsApp, yani kila aina ya mtandao, nakutana na hizo message, naulizwa maswali. Hapo ndo nikaamini Sheila ashakufa. Sasa nikatafuta chende wake mara hiyo hiyo nikamuuliza vipi Sheila waendeleaje, akaniambia Sheila alizidiwa akapelekwa hospitali, ndo hivyo ametuacha. Ndo akanitumaniaga hizi picha hizi, akanitumania hizi picha ambazo amfariki sasa.